Hali gani mpenzi mtazamaji wa ForumCC TV? Leo ni siku nyingine tena tuko na wadau tukitazama kuhusu jitihada zao wanazozifanya katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo kulikuwa na mjadala kuhusu utekelezaji wa mchango wa makubaliano ya Paris, yaani NDCs. Niwakaribishe wajitambulishe.
Mimi ninaitwa Dino Celestine Kamonalelo, ninafanya kazi na shirika la Action Aid Tanzania. Mimi ni mratibu wa mradi unaoitwa Climate Justice and Youth Engagement.
Naitwa Nyakoema Rioba, nafanya kazi na shirika la Climate Action Network Tanzania kutoka kwenye kitengo cha programu, lakini mimi pia ni mwanaharakati wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nini ambacho mnakifanya huko KANI kwenye upande wa mabadiliko ya tabia nchi kabla hatujaenda kile ambacho tulikuwa tunazungumza leo?
KANI tunafanya mambo mengi sana. Ni sehemu pekee ambayo watu wanafikiria na kufanya mambo yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, yani think and do tank. Kwa hiyo tunajaribu kuleta kuwasaidia watu ambao wamepata changamoto kubwa za mabadiliko ya tabia nchi kukabiliana na changamoto hizi. Ya, na tunafahamu kwamba sekta mbalimbali hapa nchini ambazo zinapelekea watu kupata maisha yao ya kawaida zimekumbwa na hizi changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, na KANI wanaangazia upande huo katika kusaidia wananchi waweze kukabiliana nayo.
Ni kwa nini Tanzania tumeamua kuchagua hizo sekta?
Tanzania tumeamua kuchagua sekta hizi, nikizitaja baadhi ni kilimo, na misitu, ufugaji, madini na kadhalika, kwa sababu ndio sekta ambazo zinabeba idadi kubwa ya Watanzania katika shughuli zao za uchumi. Kilimo ni kinafanyika na Watanzania zaidi ya asilimia 65, lakini Watanzania wengi wanajihusisha na uvuvi na uchimbaji madini na kadhalika. Na hii ndio sababu tumeona kwamba kama nchi ni viwe vipaumbele katika utekelezaji wa NDC.
Unajua kila nchi ina sekta zake ambazo ni muhimu katika uchumi wake. Tanzania tunasema kilimo ni moja ya sekta muhimu sana kwenye maendeleo ya wananchi wake. Kaka hapa amesema vizuri, asilimia hiyo ya wananchi wanajihusisha na kilimo, na ukiacha hata hii chain, yani ule mlolongo wote wa kupata faida na nini mpaka kwenye kilimo ni wengi zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanapokuja yanatupiga sana kwenye kilimo Tanzania kama sehemu muhimu sana ya maendeleo, na tunaambiwa kwamba Afrika inachangia kwa kiasi kidogo sana, labda chini hata ya asilimia 5 kwenye kuchangia kwenye athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini sisi tunapata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo hizi sekta ambazo zimechaguliwa ni za muhimu sana sana ili ziweze kuangaliwa, maisha yaweze kuendelea ya wananchi.
Okay, na nirudi kwenu wote kwa pamoja. Mnahisi ni nini mchango wa NDC katika tunapoongelea maendeleo ya nchi lakini pia ustawi wa jamii? Ni nini ni mchango wake kama hizi NDC ambazo tumeona zinajengwa, tunaziangalia katika sekta mbalimbali, sekta ya nishati na vitu kama hivyo. Unahisi ni nini mchango wake?
NDC kama ambavyo tunafahamu ni andiko muhimu sana ambalo lililetwa na lilitoka juu kwenye kitengo muhimu sana cha Umoja Mataifa wanaoshughulikiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na tunaona kwamba imekuwa kama ndio kama sera yetu, kwa sababu kwa Tanzania hatuna sera ya mabadiliko ya tabia nchi kabisa. Kwa hiyo hii NDC hili ni andiko ambalo limekuwa kama ndo sera yetu na dira. Kwa hiyo imekuwa na vipengele mbalimbali ambavyo vinaonyesha namna gani ambavyo tutaweza kukabiliana, namna gani ambavyo tutaweza kuondoa athari za mabadiliko ya tabia nchi, na kila kipengele kinaonyesha sekta gani ambayo itahusika na imeonyesha tutafanya nini, tutachangia kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni ya muhimu sana kwa sababu imegusa maeneo muhimu ya nchi na imeonyesha sisi tumesema tutafanya nini, na imeonyesha yule mkulima kabisa wa Tandahimba tutamsaidiaje na atajisaidiaje ili aweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini aweze kuchangia kuondoa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hii ni andiko muhimu sana sana kwa nchi yetu ambalo tunatakiwa wote tuweze kulifanyia kazi, kila mtu kuanzia chini huku Kuja kwenye serikali za mtaa, kuja kwenye serikali kuu na wadau wote kuweza kuona namna gani tunaweza kufahamu nini kinaendelea na kila mtu aweze kuchangia.
Tunaona kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi tayari tunaishi nazo, na tumeona namna ambavyo ustawi wa jamii unaathirika, lakini na uchumi wa nchi nao unaathirika. Kumekuwa na mabadiliko mengi katika tabia ya nchi ambayo yana madhara makubwa kwa watu. Tumeshuhudia mafuriko sehemu mbalimbali ambayo sio ya kawaida. Na tumeshuhudia ukame ambao umekuwa ni mkubwa kuliko kiasi, mifugo inakufa, kilimo, mazao yanafeli shambani na kadhalika. Haya yote yameathiri nchi kiuchumi kwa sababu tunakosa mapato kwenye ufugaji, kwenye kilimo, lakini pia inapelekea njaa kwenye jamii zinazokumbwa na ukame, vifo. Jamii pia kwa kiasi kikubwa kuna makundi mengi ya jamii hasa kina mama na watoto wanaathirika na pale wanapolazimika kuhamahama kutoka maeneo yale yaliyokumbwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kwa sababu za kwa faida ya uchumi wa nchi na ustawi wa jamii tunaweza kuitazama pia kwa engo hiyo, nikiongezea kwa yale aliyosema dada.
Hizi NDCs tokea mwaka 2015 Tanzania tumekuwa tukishiriki katika maandalizi yake, lakini pia ni kwa namna gani sasa mnaweza mkamwelezea mtazamaji kwamba Tanzania tumefanya nini mpaka sasa hivi kwa maana maandalizi, nyenzo na ushirikishwaji wa asasi za kiraia, lakini pia kwa mwananchi mmoja mmoja.
Yeah, kuna kitengo ambacho nilikuwa nakiongelea hapa ambacho ni cha Umoja Mataifa ambacho kinashughulikia sana ya masuala, kinakuwa na mikutano kila mwaka mikubwa, na mkutano mwingine mwaka huu utafanyika Egypt mwezi wa 11, mwaka jana ulikuwa Uingereza. Wanaenda kuongelea masuala makubwa ya mabadiliko ya tabia nchi na nini wafanye. Kitengo hicho ndicho ambacho kilisema kwamba tuwe na NDC.
NDC sawa.
Na kwa sababu kila nchi itasema inafanya nini kwa kujitolea tu. Na sasa wakasema kwa nini nilikuwa nimeanzia huko mbali. Wakasema kila nchi itakapokuwa inaandaa process nzima kuandaa mpaka kutekeleza, ni lazima wadau hasa wa mashirika yasiyo ya kiserikali na private sector waungane katika kutoa mawazo namna gani wataijenga
NDC.
ili andiko la NDC. Na walisema hivyo kwa sababu wanajua asasi zisizokuwa za kiserikali ziko karibu sana na wananchi. Unaona? Na sasa kwa Tanzania kuanzia utekelezaji wa kuanzia mwanzo mpaka mwaka jana mwezi wa saba tulipoituma kwenye sekretarieti hiyo ya UN, tumeona watu mbalimbali wakihusika. Hata shirika la ninalotoka kuna uhusishwaji ulikuwepo, lakini hautoshi kama vile ilivyotakiwa. Bado ni mdogo sana. Kwa hiyo inapelekea kwamba sasa hivi wakati wa kutekeleza sasa bado vile vile ilivyokuwa mwanzo kwamba ushirikishwaji haukuwa mkubwa, na sasa wakati wa utekelezaji napo ushirikishwaji unakuwa sio mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri bado tunaweza kuwaelezea wadau wengi iwezekanavyo, tukawaleta pamoja, tukaona namna gani ambavyo tunaweza tukaungana pamoja kutekeleza, bado hatujachelewa.
Asante dada Nyakolema. Kaka.
Kwa kuongezea tu hapo ni kwamba kwa kiasi fulani tunaona kwamba tumekwisha anza kama nchi kutekeleza makubaliano hayo, maana utekelezaji wa NDC, ingawa bado tunaona spidi iko ni ndogo. Spidi ni ndogo, bado kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, zikiwemo kuwekwa sera madhubuti na mahususi kwa ajili ya kuongoza utekelezaji wa NDC, lakini kuhakikisha ni tunaweza kushawishi upatikanaji wa rasilimali, bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa kitu. Kama ambavyo tumejadili kule kwenye mkutano na ambavyo tumepata kidogo historia ya makubaliano haya, kwa kiasi kikubwa rasilimali za kutekeleza hizi zinatakiwa zinatoka kwa Nje kwa watu ambao ndio wamechangia, kwa wadau ambao ndio wamechangia zaidi kuleta haya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa wadau.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba sio tu tunaisukuma serikali kuhakikisha utekelezaji unaanza, lakini pia kuona namna gani upatikanaji wa rasilimali unawezekana.
Umetuambia kwamba kwenye taasisi unayofanya nayo kazi mnajihusisha na miradi ambayo inawagusa moja kwa moja vijana. Unahisi ni kwa namna gani vijana wanapaswa kushirikishwa kwenye haya utekelezaji wa haya makubaliano ya Paris?
Vijana kwa nchi yetu ni kundi ambalo ndilo hasa kwa kiasi kikubwa linahusika katika uzalishaji mali, ndio active component ya population. Sasa hawa ndio watu ambao pia yanapotokea madhara ya mabadiliko ya tabia nchi wanaathirika pia kwa kiasi kikubwa. Shughuli za vijana wengi hasa walioko vijijini ni kilimo. Ukizungumzia mabadiliko ya tabia nchi, unaangalia kilimo, unaangalia ufugaji kule vijijini, lakini pia na uvuvi.
Uvuvi na
Wakiathirika vijana, tayari umeleta tatizo kwao. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya ActionAid Tanzania kupitia mradi huu ambao tunakwenda kuufanya, tunashirikisha vijana miongoni mwa makundi mengi ambayo tutafanya nayo kazi, ikiwemo vijana, kina mama na asasi mbalimbali.
sawa sawa.
Tunawashirikisha vijana waweze kuelewa dhana nzima mabadiliko ya tabia ya nchi, waweze kufahamu athari zake, shughuli mbalimbali ambazo zinapelekea mabadiliko ya tabia ya nchi katika ngazi tofauti tofauti. Lakini pia vijana hawa waweze kufahamu ni mikakati gani ipo, sera, sheria na kanuni mbalimbali ambazo zimewekwa kuweza kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi au kuzuia mabadiliko yenyewe, yani kuhimili au kuzuia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Au kukabiliana.
Sasa vijana hao ili waweze kufanya haya wanahitaji kujengewa uwezo, wanahitaji kufahamu, wanahitaji pia kuwezeshwa waweze wao wenyewe kufuatilia na kadhalika.
Naam, asante dada Nyakolema. Umetuambia pale Kani kuna mradi wa nishati jadidifu, na tunavyojua kwamba wanawake ni watu ambao wanaathirika sana kwenye upande wa upataji wa nishati ya kupikia na hata ikiwezekana ile nishati ya kupata ya mwanga. Unahisi nini kifanyike kwenye upande wa utekelezaji wa hizi NDCs ambazo kinaweza kikawasaidia wanawake kwa namna moja ama nyingine katika nchi yetu?
Ya, asante. Nishati mbadala au jadidifu ni sekta ambayo iko kwenye NDC, kwenye upande wa mitigation, yani kuondoa mabadiliko ya tabia nchi athari, lakini na kwenye kuhimili adaptation. Sijui hiyo kuna neno lake la Kiswahili nafikiri zuri zaidi. Kwa hiyo ina maana ni kitu cha muhimu sana, kipo kote kote. Sasa kwa KANI tunajaribu kuona namna gani tutaweza na wadau wengine kusaidia serikali tuweze kuwa na kama andiko kuhusiana na hili swala, yani kuwe na policy yake na strategy, sio nisemeje. Kwa hiyo tunajaribu kuona hivyo kwa sababu kwenye NDC kuna kwenye energy hiyo renewable energy, yani nishati jadidifu, kuna hayo mambo ya energy efficiency pia, yani namna gani ya kutumia energy vizuri, na tunaona ni mambo mengi yanaendelea kati ya mashirika mbalimbali kama TATEDO na KANI na mengine nashirikiana kuona namna gani tunaweza tukafikisha aina tofauti ya nishati ya kupikia ambayo haitaumiza afya za wanawake, kwa sababu tunajua wanawake wengi ndio wako wanafanya masuala ya kupikia, lakini itawasaidia pia wao kuweza kutumia nguvu kidogo. Unaona, kwa hiyo tunaangalia hivyo pia. Kwa hiyo kuanzia chini huku, lakini tunaenda na kwenye advocacy kwenye upande wa serikali. Kwa hiyo wanawake kwenye nishati mbadala au jadidifu hawapo sehemu nyingi. Yani hata ukienda kazini wanawake wengi sio kwamba wapo sasa wanafanya ile Vile technical, yani vile vitu kabisa vya kwa mfano solar, yani huwezi kumkuta mwanamke ndo ataweka, wachache, labda anakuwa pale reception, labda kwenye ile ofisi na nini.
Sola.
Kwa hiyo bado kuanzia ngazi za kazini mpaka za wanavyopika jikoni, wanawake of course najua wanawake na wanaume wote wanapika, lakini wanawake zaidi kwa culture yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo sisi ambacho tunajaribu kuona ni tunaona kwamba ni namna gani pia wanawake wataingia hata kufanya biashara.
Oh.
Namna gani wazungu wanaita ku enterprise, kwamba sasa aingie kwenye hii, yeye ndo awasaidie hata wanawake wenzake kupata majiko ambayo ni mazuri, hayatoi moshi, hayatoi hewa ukaa na vitu kama hivyo ambao hayawafanyi wanawake wakavuta zile hewa mbaya. Wao ndo wafanye biashara, lakini wao pia ndo wawe sehemu ya kujua hizi teknolojia ndogo ndogo za namna gani ya kufanya hivyo, lakini wao wawe kwenye mashirika ambayo yanahusika, wawe kwenye kampuni ambazo watahusika kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo tunataka wanawake wawe sehemu zote hizi kwenye hili swala la energy, renewable energy.
Ndugu mtazamaji, dada Nyakolema anatuambia kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza akawa ni biashara. Naam, kakangu, neno la mwisho kwa mtazamaji.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yapo, athari zake tayari tunaziishi nazo, lakini tunafahamu kwamba kwa kiasi kikubwa tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, wapo ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa na wapo ambao wamechangia kwa kiasi kidogo na wapo ambao pengine hawajachangia kabisa. Lakini cha ajabu madhara ni makubwa sana kwa wale ambao hawajachangia, na wale waliochangia wananufaika zaidi kiuchumi kutokana na shughuli wanazozifanya ambao ndizo zinapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Wito wangu ni kwamba kutenda haki, wale wanaochangia zaidi waone pia wana wajibu mkubwa zaidi kuweza kutoa rasilimali hasa pesa kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mabadiliko na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Anasema kutenda haki kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Naam, dada Nyakolema, neno lako la mwisho.
Yaani mimi siku zote kila anayenifahamu anajua nimesema elimu, elimu, elimu. Climate change education. Hili ni swala ambalo watu wanafikiria kwamba sio la muhimu na haliongelewi sana, lakini ni la muhimu sana. UNESCO wamesema kama elimu itatolewa ya kutosha hasa kwa vijana wadogo, watoto na vijana wa kati, itasaidia sana sana watu kujenga uelewa mkubwa. Kwa mfano mimi binafsi nina initiative ambayo tunasaidia shuleni kutengeneza bustani. Tunawafundisha wanafunzi namna ya kushika udongo waujue, wachanganye mbolea ambayo imetengenezwa kwa uchafu wa jikoni, wapande vitu vyote, waone bamia hivi kabisa. Kuna mtoto tuliwahi kumhoji akasema kitunguu kinatoka Ulaya, hajui. Na sisi tunaenda kwenye kitu kinaitwa food security, changamoto za kukosa chakula baadaye. Na hii yote itatokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanapiga sana kilimo. Kama hatutawafundisha hawa watoto kujua namna hata ya kutengeneza bustani ndogo nyumbani kwa makopo au kwa nini, tutafanyaje? Nimetolea mfano huo mdogo tu. Kwa hiyo elimu kwa vijana na watoto kwa njia ambayo sio, wazungu wasema not in a scary way, kwa njia ambayo haiwatishi, lakini kuwafundisha. Kwenye mtandao kuna material, kuna document za namna ya kuwafundisha watoto, kuna website zinatoa njia nzuri za kuwafundisha watoto, na unaweza sasa ukazileta kwa maana ya Tanzania na tukawafundisha watoto wetu kwa njia nzuri, kwa njia ya simulation ya vitendo, na kaweza kuelewa kabisa. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba tufanye mambo yote, lakini tuhakikishe kwamba tunaleta hii elimu kwa watoto ili wasifikiri kwamba wao akishakuwa mwanasheria amemaliza, mambo ya mazingira hayamuhusu. Kumbe katika wanasheria wake atapigwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mimi nimekuwa mfano kwa kufanya kuanzia nyumbani kwangu kwa watoto wangu na kiasi kidogo ninachofanya nje, na wengine najua wanafanya. Kwa hiyo kila mtu aone namna gani anaweza akawa sehemu ya yeye mwenyewe kuwa badiliko.
Na dada Nyakolema anatuambia elimu, elimu, elimu. Elimu ndo msingi wa kukabiliana na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Asante kwa kuwa pamoja nasi hadi wakati mwingine tena. Ni mimi Baraka Machumu wa ForumCC TV.